Na wamesikia kilio chao, wamepata sare. Jambo ambalo nasikitika katika lote, refari amechezesha ovyo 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 kweli kweli. Washikaji muda wote wanajidondosha mzee baba. Hata mapenzi ufanye vile. Umenipata? Yaani muda wote wanajidondosha, tumekosa ladha mpira kwa sababu ya Simba wamejidondosha muda wote. Na sisi tumewambia, sisi hata kutanguliza na basikeli ya miti baadaye takukuta tu. Tumetanguliza basikeli ya miti tukapiga. Ndio yule Aziz Ki. Kuna watu wapuuzi wachache wanasema eti Aziz Ki unamfanisha na Chama. Chama amefanya nini leo? Aziz Ki atabaki ni mtu mmoja kwa Chama na zaidi ya mambo 1000 kujifunza kwa Aziz Ki. Kwa maana yake ndio muone yule Aziz Ki na mambo amefanya. Kwa watani muone wanashangilia sare. Mimi nimeumia, tumepata nini? Tumepata sare. Lakini watani wanashangilia. Si umeelewa? Lakini hii maana yake machungu yetu sisi tutaenda kumalizia kwa Waarabu tarehe 2. Mimi nakwambia watu tutawachakaza kweli kweli kwa sababu hawa wamepata sare. Na hii sare unatakiwa ufahamu kwa Mgunda timu alipeleka Tanga kwa mara ya kwanza. Unajua Tanga ni nini? Tanga nyumba mganga. Sasa ujiulize Simba ameenda kujifunza nini? Mapenzi, mpira au uganga? Umeelewa? Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, tumemaliza hii mechi, tushafuta mechi, tunaangalia mbele. I look forward. Hii ya maana never backward. Hatuangalii tena nyuma, tunaangalia mbele. Na mimi nakwambia sisi daima mbele, daima mbele.
Daima mbele, nyuma mwiko. Nyuma mwiko.
Sisi hatukuweka kufungwa na timu yoyote nyingine tena katika msimu huu. Tumeweka rekodi. Hii maana yake ni mechi 43 unbeaten. Unapata? Tunataka tufiche mechi 50. Mgunda alikuwa anategemea apate kazi kwa kuifunga Yanga. Kwa maana yake kazi hatuwezi kufungwa na msimamizi wa mirathi. Unajua Mgunda ni msimamizi kama msimamizi wa wengine. Umeipata? Siwezi kufungwa na Mgunda kwa sababu Mgunda ni msimamizi wa mirathi ya Mo Dewji. Ndio anasimamia pale. Na mimi nikasema msimamizi wa mirathi hawezi kutufunga sisi. Mgunda maana yake ameweka rekodi. Katika mechi 6 ambazo tumecheza naye, nimempiga mechi 4, kashinda moja, akapata sare moja. Simba naye ameweka rekodi. Katika mechi 6 amepigwa mechi 3, amepata sare 3. Hayo maana yake makofi kwa Simba. Si umeelewa? Hao makofi.
Ehe, unaonaje mchezo na KMC, mchezo unaofuata?
Kwanza mchezo na KMC wao ndo watajuta. Yaani hasira zetu hao wamechomoka. Refa amechomoa. Hasira zetu zote tunaenda kumalizia na KMC. KMC ni ndugu zetu, watoto wa mjini. Na sisi ni watoto wa mjini. Sisi tumekuja mjini kabla ya chips mzee baba.
Ehe.
Tumekuja mjini kabla ya lami. Ndio maana hapa mjini kila nyumba ina namba.
Ehe, ina
Kila nyumba ina namba kwa watafahamu KMC kwa nini kila nyumba ina namba hapa mjini.
Okay, sawa. Unamshauri nini kocha Nabi kwenye mchezo unaofuata na KMC? Kwenye kikosi aweke nini, apunguze nini, unamshauri nini?
Profesa yule nabii siwezi kumshauri chochote. Kasoma, yeye kasoma kuliko mimi, yeye anajua mpira kuliko mimi. Sema tu Profesa Nabi, manake mimi namwamini mechi ijayo atafanya mabadiliko makubwa sana kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya klabu bingwa. Mimi nakwambia KMC lazima tumlalue kwa sababu mtani sasa kutana na Azam tarehe 27. Wakikutana kule na Azam atatoa sare, mimi nitashinda KMC, nitakaa juu. Nishakaa kileleni sishuki kweli kweli. Yaani sishuki mzee wangu. Unasema?
Neno gani la kumwambia mtani?
Mtani nataka nimwambie kwa timu yake ilivyokuwa mbovu, akienda makundi namna hii, zile tano tano zitajirudia. Na kule makundi wote hawajidondoshi, kujilegeza namna hii kama hivyo unajidondosha. Maana yake unafanyaje? Unatoka. Brother, mimi nadanganya. Wewe kwani Simba umfungi tarehe 27?
Ah, sio swala kuuliza hilo.
Kwa maana yake
Tarehe 27 Simba lazima afe. Pale hamna timu.
mmesikia huyu ni Simba.
Pale hamna timu.
Huyu ni Azam, si ndio? Huyu si Azam.
Tarehe 27 Simba tunamuua pale Chamazi.
Okay, mwalimu nashukuru.
Karibu tena mzee baba. Lakini nataka nimwambie hivi, si ndio? Ukimuona kuku mweusi kwa mganga, rangi yake imemponza.
Asante.
Karibu tena.
Kama Simba?
Kama Simba nakwambia, kama Simba rangi yake itamponza. Hivi tunavyoendelea, Simba mimi kanichomoka leo. Wanashangilia kanichomoka leo. Raundi ya pili nikimshika nitamkanda kweli kweli.
Asante mwalimu.
Karibu tena.
Asante. Mtazamaji, hii ni Supa TV. Mimi ni Amina Limo. Usisahau kusubscribe.